Okay, sasa warembo mmeshikilia maputo. Hizo puto zangu jamani, naombeni kwa sababu kuna mtu ambaye atakuja hapa single boy. Mko tayari? Sasa atakapokuja hizo puto, mko na option hizo mbili. Ukipasua maana yake hujamuelewa. Maybe kutokana na alivyokuwa ana muonekano wake, au kutokana na maelezo yake, au kutokana na chochote ambacho unaona this man hadeserve kuwa my man. Sawa? Kwa hiyo mko na option ya kupasua. Ukipasua sitakufuata, tutakuuliza maswali. Ukihold pia inamaanisha umemkubali, umemuelewa na uko tayari kuwa mchumba wake. Awi awa ama awa awi. Sawa. Okay, ngoja nimkaribishe moja kwa moja our single boy ambaye amekuja katika hii episode ya 15 Pop the Balloon BigBongoTV tunamleta hapa ndani. Karibu sana bro. Mambo vipi?
Aisee, poa, kwema.
Majina yako?
Kwa majina mimi naitwa Silvano Sevaristi.
Una miaka mingapi?
Na umri wa miaka 24. Pia natokea Mabibo.
Sawa, unafanya shughuli gani?
Mimi najishughulisha na biashara.
Okay. Wewe unataka kuwa na mwanamke wa aina gani?
Mwanamke ambaye mimi nampenda ni mwanamke fulani hivi mrefu, mweupe, mpole, asiwe mwongeaji sana. Yaani asiwe mwongeaji sana.
Okay, so girls ambao wamepasua maputo means hawako ready kuwa pamoja na wewe. Sawa.
Sawa.
Hebu njoo nifuate mimi tuwaulize maswali. Why wame pop the balloon? Hapo hapo. Mambo vipi?
Poa.
Jina lako, umri wako na sehemu unayotoka?
Kwa majina naitwa Cecilia Abdalla, natokea Arusha.
Kwa hiyo uko Arusha unafuatilia Pop the Balloon ndani ya BigBongoTV, right?
Yeah.
Kipindi ambacho kimetoka nimetoka kuelezea kwamba mnaruhusiwa hata ukitoka Kenya, Uganda, Zambia, we are ready to talk to you. Tutakupatia your baby, your honey bun, your soulmates. Okay, fine. Kwa nini umepasua puto?
By the way, mimi sijampenda kwanza. Na kwanza sio vitu vyangu.
Do you have any comment?
Kwa jinsi nilivyomwangalia mimi nimempenda. Ila kuna vitu ambavyo naweza nisivutiwe navyo.
Okay.
Anaweza akawa kwa sifa nilizozitaja kwamba sipendi mwanamke mwongeaji sana. Napenda mwanamke mpole. Kwa hiyo nahisi kwenye hizo sifa anaweza asiwepo.
Kwa nini muongeaji sana?
Kwa nilivyomuona naweza nikasema ni hivyo.
So, okay, fine. Naomba to move kwa mtu mwingine ambaye kapasua puto hapa. Mambo vipi?
Poa.
Majina yako, umri wako na unakotokea?
Naitwa Agnes. Natokea Temeke. Na umri wa miaka 18.
Okay, Agnes. Kwa nini umepasua puto?
Cha kwanza, mwonekano wake sijaupenda. Nimebaki na puto nikifikiri labda maneno yake yanaweza kunishawishi. Alipofika kwenye anataka mwanamke sijui sio mwongeaji, mimi mwongeaji sana. Ngoja tuwezane.
Kwani wewe unataka mwanaume wa aina gani?
Mimi nataka mwanaume cha kwanza mwenye akili ya maisha. Atakayenipenda na kunijali na kunithamini pia.
Akili ya maisha, atakaye kupenda, kukujali na kukuthamini. Una comment yoyote?
Hapo na comment. Cha kwanza kusema mwanamume mwenye akili, mimi nahisi naweza nikawa mwanamume mwenye akili kwa sababu mimi natambua thamani ya mwanamke kwanza.
Wapi?
Kufika hadi nikamwambia mwanamke nampenda, nampenda kweli. Lazima nitamjali kwa kila katika shida na raha. Ila kwa jinsi alivyo sio vitu vyangu kabisa.
Kwani wewe vitu vyako vipi?
Sipendi
Ndio vile ulivyotuambia. Okay, twende. Twende. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Umri, majina yako na sehemu unakotoka?
Kwa majina naitwa Elizabeth. Natokea Gomse.
Umri hujasema?
Oh, na miaka 20.
20. Kwani umepasua puto?
By the way, yani kitu cha kwanza naweza nikasema sijamuelewa kwanza.
Sio vitu vyangu.
Okay, mbona watu humu ndani sio vitu vyao sana? Ehe.
Alafu kitu cha pili, naweza nikasema yani hata kama ningemuonea huruma kwa zile pointi zako za kusema sijui mweupe sijui nini, sijazielewa.
Okay.
Mimi mwanaume napenda ni kama akinipenda nipende the way nilivyo. So aanze kunipangia au ni hivyo yani.
Kwani mweusi?
Hivyo yani kwa jinsi alivyoonesha.
Okay.
Ehe, kwa jinsi alivyoonesha. Kwa hivyo napenda mwanaume ambaye anapenda kunichukulia the way nilivyo.
Akupende kama wewe.
Yeah.
Okay, comment baba.
Hapo naweza kusema ni mwanamke mzuri sawa, ila kila mtu ana matamanio yake na anatamani kuwa na kitu fulani. Kwa mi sijamuelewa hata mimi, kwa sababu kwenye vigezo yumo, ila so na bado shape unaweza tukasema so kivile.
Okay.
Kwa sijamkubali.
Oh. Okay, fine. I don't want to talk anymore. Sogea hapa. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Mhm.
Kweli?
Yeah.
Jina lako, umri wako na sehemu unayotoka tafadhali.
Mi naitwa Maridhia. Ya, ama ukipenda unaniita Pinky. Natokea Mombasa ila nimeishi sana Tanga and niko na miaka 25.
Okay. Kwa nini umepasua puto?
Yeah, nimepasua kwa sababu kwa mwanaume hapaswi kudescribe mtu anayemtaka.
Okay.
Yeah, yani tuseme kwa undani sana. Kwa sababu unapaswa kumkubali mtu kulingana na madhaifu, yani umkubali na madhaifu yake. Kwa hivyo mimi nataka mwanaume ambaye atanikubali mimi pamoja na madhaifu yangu. Niwe naongea, lazima yeye anitengeneze ili nipunguze kuongea. Kama mimi sio mrefu, ni mnene mfupi, inabidi anipeleke hata jimu, umeona? Ili nirefuke kidogo, niwe type yake.
Okay.
Umeona? Na kama niko mnene sana pia ndio hivyo hivyo gym. Kama niko mwembamba anapaswa kunitengeneza.
Sure.
Unaona? Ili niwe type yake. As long as yeye amenipenda na mimi nampenda. Kwa hivyo mapenzi yalivyo, mapenzi kwanza hayachagui. Hayaangalii mrefu, mwembamba, mfupi. Ukishaangalia hivyo, siku nikija nikiingia dosari mguu wangu, basi huwezi kunipenda tena.
Kwa hiyo wanasemaga mapenzi huwa hayana majibu, kwa nini umempenda mtu?
Yeah. Kwa sababu unapomwangalia mtu, mimi nakupenda kulingana na urembo wako, lakini siku ukiingia kidoa cha hapa tu, basi sikutaki tena kwa sababu you are not my type again.
Okay. Wow. Kwa kuna kitu kingine ambacho kimekufanya labda uone ukiachilia mbali na yeye alivyojielezea, kuna kitu kingine cha tofauti, appearance
Appearance sio mbaya kwa sababu nimetokea kusema kwamba nikikupenda siangalii chochote.
au uangalie chochote?
Unaona?
Okay.
As long as wewe ni mwanamume mpambanaji, nitakupenda.
Okay.
Umeona? Lakini nikishaanza kumchambua hivi, hata nikiangalia hela alizonazo, siku akifilisika naondoka pole pole.
Au
Hata rafiki yake naweza date naye kwa sababu sana hela rafiki yake.
okay.
Yeye hana.
Sawa, una comment yoyote?
Comment nayo. Cha kwanza niseme huyu ni mwanamke mwenye akili sana, ila kila kizuri hakikosi udhaifu. Naweza nikasema ameongea vitu vingi, ila kusema kila mwanaume huwa na matamanio yake. Huwezi ukasema tu, ingekuwa kama ni kila mtu anaamua tu anapenda, isingekuwa hivyo.
Okay.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema sipendi mwanamke mnene mimi. Kwa binafsi mimi kama mimi. Hata ukisema tumpeleke gym, sijui hawezi kurefuka, atabaki vile vile. Lakini kingine, upendo wa dhati unatoka moyoni na mapenzi ni hisia. Huwezi ukasema tu uamue tu upende, haiwezekani.
So unataka kuniambia kwamba hata aende gym haiwezekani?
Hawezi kurefuka. Kama nilivyosema mwanzo, mimi napenda mwanamke mrefu mweupe.
Okay. So tumekosa mke hapa, tumo hapa. Na mambo?
Poa, niko poa.
Uko poa? Unaitwa nani?
Naitwa Angel.
Umri wako na sehemu unayotoka?
Kiumri nimemzidi na miaka 30. Yes.
Unatokea wapi?
Natokea Chamazi.
Chamazi. Kwa nini bado uko na ili puto?
Mimi nimetokea kumwelewa.
Okay.
By the way vile alivyo na jinsi alivyojielezea.
Umemwelewa.
Yeah.
Do you have any comment?
Comment ninayo.
Okay.
Mi naweza nikasema kitu fulani. Unajua mapenzi ni kama mbegu ambayo unaipanda kwenye udongo usiojua.
Yes.
Unaweza ukapanda kwenye udongo ulio na rutuba au usiokuwa na rutuba. Kwa pale unapopanda kwenye udongo usiokuwa na rutuba, hata umwagilie vipi penzi haliwezi kustawi.
Unamaanisha nini kusema hivi?
Kwa mimi naweza nikasema nimekubali kuwa naye kwa sababu fulani.
Okay. Naomba tusikie sababu.
Kwanza na nimetokea kumpenda. Ni mwanamke ambaye naweza nikasema, naweza nikampa, natamani kwanza ningekuwa mlinzi hata wa peponi, nimpe furaha milele.
This is too much.
Ni mwanamke fulani mwenye mvuto wa kipekee, mwenye uzuri wa ndani na nje.
Okay.
Na naweza nikasema uzuri wake naweza nikaufananisha na mwezi mchanga, mwezi mpevu, ambapo unaonekana katika umbo lake la halisi na angavu na lenye kupendeza.
Sawa bwana.
Na penzi langu
He, bado unatiririka tu mzee.
na
Okay, no, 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 no. Stop there. Ehe, dada, umesikia hizo sifa kwanza?
Yes, nasikia.
Ulisema neno la kuzingatia umri?
hapana, sikusema.
Okay, fine. Hapa picha zimeenda, si ndio?
Ndio.
Naomba mje hapa. Hii ndo kapu yetu pendwa ya leo katika episode ya 15 Pop the Balloon BigBongoTV. Na nitaenda kuwauliza swali moja tu kwa wote. Kama kuna yote ana comment before kuwaruhusu muondoke.
Mimi naweza nikasema mimi ni mwanaume fulani ambaye nimeamua kumchagua na nimempenda.
Okay.
Hata nikiambiwa nichague na nichague tena nitamchagua yeye tu. Na penzi lake ni kama majani yaliyojaa kwenye mti na tayari ishaota kwenye moyo wangu. Kwa hiyo sitamani kuwa mbali naye na nitampenda milele na nitamtunza.
Okay, dada, una comment yote?
Yes. Hata mi pia nimemwelewa by the way alivyo, kazi yake, hata kama hajaniambia ni nini. Sababu unajua mapenzi ni hisia, nami nipo pamoja na yeye.
Alisema mfanya biashara, si ndio?
Ndio.
Yes, nimempenda hivyo hivyo.
Okay, can you guys hug each other? Mnaweza kukumbatiana chap chap. Wow, makofi kidogo basi. Ka. Haya guys, na mimi niseme asanteni, nashukuru. Yes, na waruhusu mnaweza mkaenda. Haya. Yes, guys, couple ya kwanza imeondoka hapa ndani.